Jinsi unavyotuma neno lako la uzima na kuwaponya watu, tunakushukuru Jehova. Baba, mahali hapa pamekuwa kimbilio la wengi, mahali hapa Baba pamekuwa kimbilio la wengi, nasi tunauona uaminifu wako kila siku, siku hadi siku tunaona matendo makuu yanatendeka mahali hapa. Hatuna budi kusema ni asante Jehova. Tunakushukuru kwa pendo lako la ajabu Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante. Ulituumba kwa namna ya ajabu sana, tunakushukuru kwa uumbaji wa ajabu Jehova. Asante e Bwana, sisi na watoto wetu ni ishara ya wema kutoka kwako Baba. Tunakushukuru asubuhi ya leo, tunapaza sauti zetu za shukrani tukisema hakika Bwana unaweza, hakuna mwingine zaidi yako e Bwana. Katikati ya miungu tumekuchagua wewe Yesu Kristo, tunakushukuru. Yale unatenda maishani mwetu ni makuu sana Baba. Mtizame mama huyu na kijana huyu, mtizame baba yule, mtoto yule, Baba, wote kwa pamoja tunakuja mbele zako na shukrani tukisema hakika umetukuka Baba. Tunasema ni asante, ni wema na fadhili zako tu zinazotuwezesha asubuhi ya leo. Tunainuka tunasema ni asante Jehova. Tizama wanavyonyenyekea kwenye kiti cha enzi wakisema ni asante Jehova. Tunaungana na malaika tukisema unastahili e Bwana, unastahili kupokea sifa na utukufu asubuhi ya leo. Hakuna mwingine anayepaswa kuabudiwa, ni wewe peke yako, Mungu wa nchi, mbingu na nchi. E Bwana, tunakushukuru kwa matendo makuu. Tumeona uaminifu wako maishani mwetu, tumeona ukitutetea na kutupigania. Asubuhi ya leo tunasema ni asante, ni wema wako Bwana, ni wema wako tu na fadhili zako unazotutendea maishani mwetu. Tunakuja kusema ni asante Jehova. Tumerudi e Bwana kusema ni asante. Sisi ndio wale mmoja walioponywa e Bwana na kurudi na kusema ni asante. Tunapaza sauti zetu za shukrani tukisema hakika Bwana unastahili, Baba unastahili e Bwana. Tunakushukuru kwa matendo makuu, tunakushukuru kwa ajili ya uongozi wa kanisa e Bwana, jinsi wanavyojitoa. Tunasema ni asante Jehova, ni wewe unayewapa nguvu, ni wewe unayewasaidia Jehova. Hata sasa tunasema ni Ebeneza katika maisha yetu, wewe ni Ebeneza. Ni uaminifu wako tu Bwana, ni uaminifu wako umewawezesha Jehova. Hata nchi yetu ni wewe unayeongoza Jehova. Baba, umesema unaangalia mtu mmoja, mtu mmoja atakayesimama kwenye nafasi, na mimi ndio yule mmoja wao, na sisi ndio wale mmoja wao Bwana. Tunapokuja mbele zako asubuhi ya leo tukiomba rehema na masamaha juu ya maisha yetu, juu ya familia zetu na nchi yetu e Bwana, tunaomba turehemu. Sawa na Nyakati wa Pili 7 mstari wa 14, unaangalia mtu atakayenyenyekea na kutafuta uso wako asubuhi ya leo. Baba, tunakuja tukiomba rehema na masamaha juu yako kwenye kiti cha enzi e Bwana. Usiangalie uovu na makosa yetu asubuhi ya leo, tunatubu na kukugeukia wewe asubuhi ya leo. E Mungu turehemu, tusamehe uovu na makosa yote e Bwana. Tunatubu e Bwana, yamkini kuna mtu amekutendea uovu Baba, tunatubu kwa ajili ya familia zetu, tunatubu kwa ajili ya nyumba zetu, tunatubu kwa ajili ya majirani zetu. Kuna wengine bado hawajakujua Jehova. Baba, usiangalie uovu na makosa yote e Bwana. Tunatubu kwa ajili ya mtaa huu e Bwana, tunatubu kwa ajili ya mtaa huu. Ni mengi yanafanyika ambayo ni machukizo mbele ya uso wako, lakini Baba tunaamini wewe ni Mungu mwenye uweza. Tunaposema kitu unafanya e Bwana. Na asubuhi ya leo Baba tukiomba rehema kwa wote yanayotendeka mahali hapa, kwa yote yanayotendeka e Bwana katika mtaa wetu, tunaomba rehema na masamaha e Bwana. Tunajinyenyekeza na kuomba, yamkini kuna damu za watu zimwagika hata leo hii zinalia Jehova. Tunaomba rehema na masamaha, achilia rehema kwa upya e Mungu, turehemu Baba, turehemu sasa na wingi wa rehema zako, kiasi cha wingi wa fadhili zako, uyafute kabisa makosa yetu. Mama huyu ananyenyekea Baba, naomba rehema zako Jehova, achilia rehema kwa upya e Bwana, kwa ajili yake, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ukoo. Baba, achilia rehema zako. Tunakuja na ile damu iliyomwagika msalabani, ile damu ya agano jipya, Waebrania 12:24. Hiyo damu ipite sasa, ituoshe tutakase, ituoshe tutakase, ituondolee kila aina ya mawaa, itakase kanisa letu, itakase viongozi wetu, itakase Bwana. Kwanza lolote lililoachiliwa na adui usiku wa leo tunaliondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo ipite katika nafsi zetu, ipite katika mioyo yetu. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite ndani yetu, tutakase. Takasa kanisa lako e Bwana.
Ulilonunua kwa damu yako Yesu Kristo. Litakase e Bwana vya kutosha, takasa mawazo yao, takasa e Bwana, tutakase na mawazo yetu e Bwana, takasa kanisa lako asubuhi ya leo. Tunatubu na kugeuka, tunatubu na kukugeukia wewe Bwana. Baba, tuende wapi? Na kwako kuna uzima. Baba, tumekukimbilia wewe tukiomba rehema na msamaha. Umesema katika Maombolezo 3:33, wala moyo wako haupendi kuona mwanadamu akiteseka. Nasi asubuhi ya leo tunapotubu na kugeukia wewe Baba, wewe ni mwaminifu na haki, hata kutusafisha na udhalimu wote asubuhi ya leo. Baba, achilia rehema kwa upya kwa mama huyu, kijana huyu, mtoto huyu na baba yule asubuhi ya leo, warehemu Jehova, achilia rehema kwa upya. Nguvu ya rehema ipite, nguvu ya rehema ipite, ituoshe, ituondoe katika kila aina ya uharibifu, ituondolee kila aina ya makwazo asubuhi ya leo. Hiyo ndio e Bwana, nafsi zetu zisafishwe asubuhi ya leo. Tunatubu, tunapotubu na kugeukia wewe Baba, turehemu asubuhi ya leo, achilia rehema zako kwa upya kwa kila mmoja mmoja asubuhi ya leo. Baba, tutakase, hiyo damu ipite ndani yetu, damu ya agano jipya iliyomwagika msalabani. Umesema katika Ufunuo 12:11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Asubuhi ya leo tunatangaza ushindi kwa sababu Yesu Kristo ametushindia na sisi tumeshinda pamoja naye. Asubuhi ya leo tunasema ni asante Jehova. Hivyo tunapokuja na mahitaji yetu, tunaamini ya kwamba Baba utaangalia uso wako, utaangalia maisha yetu, utaangalia yote tunayoleta maombi yetu na kuyatimiza asubuhi ya leo. Tunakushukuru na kulitukuza jina lako. Tunasema ni asante Jehova, asante kwa matendo yako makuu, asante kwa yale unayotenda maishani mwetu kila siku. Baba, tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako mtakatifu, katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru.
Haleluya.
Amen.
Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Tunaye Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Ndio maana tuko mahali hapa.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, hakuna Mungu kama wewe. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, hakuna Mungu kama wewe. Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu,
Baba,
Baba wa milele,
hakuna Bwana. Hadi mkono wako.
Haleluya. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Hey, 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 hey. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Haleluya. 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 Naona watu wamekuja kiunyonge. Unajua kuna majeshi ya malaika yako hapa na hayafanyi kazi pasipo mfalme kutoa amri. Tunawafanya malaika wao wanyonge sana kwa sababu ya kukaa kinyonge nyonge. Jehova, twende. Hey, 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 hey. Nataka sisi tuchangamke na malaika wanachangamka. Hebu ruka namna hii. Ruka namna hii. Haleluya. Haleluya. Tunapasha. Ta ta. Re ta. Ta ta. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey. Jehovah.
Jesus Christ. Hey, hi, hi. Hey, hey. Jesus Christ. Hey, hi, hi. Jesus Christ. Hey, hey, hi, hi. Jesus Christ. Hey, hey. Jesus Christ. Hey, hey, hey. Hey, Jesus Christ. Hey, hey, hey. Hey, hey. Jehovah. Jehovah Shammah. Hey, Jehovah. Jehovah Jireh. Hey, Jehovah. Hey, Jehovah Shammah. Hey, Jehovah. Hey, Jehovah Jireh. Hey, Jehovah. Hey, Jehovah Shammah. Hey, Jehovah. Hey, Jehovah Jireh. Greater. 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 Jehovah. Jehovah Shammah. Jehovah. Jehovah Jesus. Jehovah. Elisha. Jehovah. Jehovah. Jesus Christ. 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 Greater. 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 Jesus Christ. Hey, hey, hey. Jesus Christ. Hey, hey. Jesus Christ. Hey, hey, hey. Jesus Christ. Hey, hey. Ngome zimeanguka. Zimeanguka. Ngome zimeanguka. Ngome zimeanguka. Anguka, anguka. Anguka, anguka. Nasema ngome zimeanguka. Ngome zimeanguka. Nasema ngome zimeanguka. Ngome zimeanguka. Nasema anguka, anguka. Ngome zimeanguka. Nasema ngome zimeanguka. Ngome zimeanguka. Ngome zimeanguka. Zimeanguka. Zimeanguka.
Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Haleluya. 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 Alichinjwa akamnunulia Bwana ili tuwe wafalme.
Makuhani, tunamiliki juu ya nchi. Majeshi ya malaika. Hebu piga gwaride hilo kidogo.
Majeshi ya malaika wanapaza sauti wakisema, mtakatifu ni Bwana.
Tunakagua gwaride kwa mwendo wa pole.
Majeshi ya malaika wanapaza sauti wakisema, mtakatifu. Majeshi ya malaika,
Majeshi ya malaika wanapaza sauti wakisema,
sauti wakisema, mtakatifu. Majeshi ya malaika,
Malaika wanapaza sauti wakisema,
Kama sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, maelfu kwa maelfu kwa maelfu wanapaza sauti wakisema, ni majeshi ya malaika, malaika wanapaza sauti wakisema, na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, twende majeshi ya malaika, yakisema, oh, maelfu kwa maelfu kwa maelfu wanapaza sauti wakisema, ila sisi watoto kama tukisema baba ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni mtakatifu ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana. Mtakatifu ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana, yeah, ni Bwana,
Haleluya! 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 Jesus. Tukae mbele za Bwana. Haleluya! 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 Wanajeshi mara nyingi ni watu wa kelele kelele tu. Utasikia hey, hey, hey. Hauelewi hata wanapiga kelele tu. Go, go, hey, hey. Ni kauli za kukufanya uwe jasiri. Haleluya. Tuko duniani kivita. Haleluya. Na majeshi tunayo. Sisi ndio wafalme, ndio makamanda wenyewe wa kuongoza hii vita. Wapige wapi? Malaika wametulia tu, wanasubiri oda yako, wanasubiri amri yako, alafu naona kaa kinyonge. Lazima tujue mamlaka tuliyo nayo katika ulimwengu wa roho. Siangalie mzee wa ukoo anakuangaliaje, angalia mbingu inakuonaje. Haleluya! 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 Hakuna wa kutuchezea kwenye hii dunia. Tunajua tumetumwa kwa kusudi. Yesu mateso aliyoyapata Yaani ukiona unyonge aliyokuwa nao Yesu, ndio jinsi ambavyo ulikuwa. Hiyo ni past tense. Jinsi Yesu alivyokuwa anafungwa, jinsi alivyokuwa anatemewa mate, jinsi alivyokuwa anadharauliwa, alitaka achukue. Tulistahili hiyo adhabu kwa sababu tumemkosea sana Mungu. Lakini yupo aliyeshuka akaamua kuchukua maumivu yetu, kuchukua mateso yetu, ili tusiendelee kuishi maisha yale yale. Inatia aibu kwa kanisa kuendelea kuishi maisha ya aibu. Nasema nimekataa. Nimekataa. Mimi, Yoshua alisema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Alipoona watu wanaleta ujinga ujinga, nasema mimi nimekataa. Haleluya! Mimi nimekataa. Sema na wewe kule uliko, mimi nimekataa kuishi kitumwa, kuishi na mateso. Nimekataa. Haleluya. Tuko vitani, na kwenye hivi vita hatupigani na vitu vidogo, ni falme, mamlaka, wakuu wa giza. Ungeona hivyo vikosi vinavyopiga patrol hapo nyumbani kwako kuhakikisha uombi, ungeona jinsi wachawi walivyo, utasikia tuko wengi, tuko wengi, lakini sisi tunaimba wako maelfu maelfu. Au waliopigwa chini walikuwa 1 ya 3, 2 ya 3 walibaki kule mbinguni. Na siku Yesu anazaliwa alishuka nao, wakasema tunahakikisha amani duniani na Mungu anatukuzwa. Tukiwa kazini ni amani na Mungu anatukuzwa. Kwenye ndoa zetu ni amani na Mungu anatukuzwa. Kwenye huduma zetu ni amani na Mungu anatukuzwa. Nikiwa kazini nina amani, nikiwa kwenye biashara nina amani na Mungu anatukuzwa. Hizo ndio kauli mbiu ya mtu yeyote. Chochote unachokifanya hakikisha una amani. Amani ni wapayo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Dunia ukiwa na hela ndio una amani, ukipata kitu kizuri ndio amani. Sisi ukiwa kwenye mateso ni shalom, ukiwa kwenye mapito yoyote ni shalom, hata uwe umelazwa kitandani ni shalom. Amani ni wapayo mimi, si kama ya ulimwengu huu. Wewe amani yako inategemea mambo yameenda vizuri, yaende vibaya, yaende vizuri, shalom pale pale. Amani ipitayo akili zote. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa nini tuwe na amani hiyo ninayoisema? Huwezi ukawa na amani kama una hofu, una wasiwasi, maisha yako huna uhakika. Sasa nataka nikwambie vitu ambavyo katika ulimwengu wa roho vinatupa uhakika katika hii vita. Ni kwa sababu ya majeshi tulio nayo. Daudi alisema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kwa nini asiogope mabaya? Ni kweli anapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Tumeambiwa tutapita. Oh, tutapita. Utasikia kufa kufa, utasikia hiki na kile. Sio kwamba utapita, utapita. Lakini kwa nini unaogopa? Bwana yuko pamoja nami. Sitaogopa mabaya kwa kuwa Bwana yuko pamoja na mimi. Hiyo ndio siri kubwa ya ujasiri tulio nao. Ukiwa na uhakika ya kwamba Mungu yuko pamoja na mimi, asikutishe mtu. Asikutishe mtu. Ukiwa na uhakika Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusitishane hii dunia. Mungu akiwa pamoja na wewe, mtu asikusumbue. Haleluya. Sijui nihamisheje hii kitu ninayoisikia kwenye ulimwengu wa roho, maana watu wananiangalia kwa huzuni. Sasa hivi huyu anajua mambo yanayonipata nyumbani kwangu? Hivi huyu anajua mapito ninayopita? Huyu kweli anajua? Ninajua, lakini namjua Mungu aliyemwamini. Ninamjua Yesu aliyempokea. Ninamjua Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Daudi hakujali ametokea vichakani, hakujali hana mabeto yale magwanda ya kijeshi kama walivyo nayo wengine. Yeye alimjua Mungu wake, akasema huyu Mfilisti ni nini mbele za huyu Mungu niliye naye?
Nataka umjue Mungu wako kwa viwango vya juu. Wengi wameyajua mapepo, wameyajua majini, wameyajua mashetani sana. Ndio maana wanakaa kinyonge na kidhaifu. Hey, wewe una pepo la mauti. Jamaa kweli anatembea kwa nini usimwambie ninaye Yesu wa uzima? Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana asifiwe. Hii ndio kazi ambayo Yesu alikuja kuifanya. Leo nataka tupitie pitie hao malaika, tujue kuwatumia. Watu wameishi kinyonge sana kwa sababu hawajui. Ukisoma Mathayo 26:53, Yesu anawaambia wakati wanamtishia, wanasema wewe unajua sisi ndio tunakuweka hapa mjini, wewe unajua sisi tukiamua unaweza ufe au sife, wewe. Yaani kuna watu wanajiona wao ndio wanakupa mkate wa kila siku kwa sababu yako kaajira walikokupa. Yaani wao ndio wanajiona kabisa ndio wana remote control ya maisha yako. Walipomwambia Yesu, unajua akasema hawa wananijua mimi. Hawajui siku moja niliingia hekaluni nikachakaza fimbo na hakuna aliyenigusa. Wote wakabaki wamenitolea macho. Unafikiri zilikuwa nguvu gani zile? Zilikuwa nguvu gani? Wewe hekalu la Wayahudi ambaye mawe kila dakika, ukileta ujinga tu unajiwe. Lakini akafika akakamata fimbo. Tena afadhali upige risasi hewani, fimbo. Akaanza kutandika, we acha ujinga, we toka, we. Kuhani anaendelea na Biblia, chapa. Hakuna mtu alimgusa. Kuna siku moja alipojitambulisha kanisani, kasimama madhabahuni, akasema, sasa yule mlikuwa mnamsubiri sana, haya maneno yanaongelea juu yangu. Akasema, what? Wewe tunakujua uliko, tunakufahamu. Duniani wanakufahamu kwa jinsi ya mwilini, lakini wakati wanakamata mawe na akapita katikati yao. Hivi imagine watu wanataka kukupiga, wamenyanyua silaha zote hapo unapiga katikati yao. Huo ni ubouncer wa aina yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alikuwa na nguvu zisizo za kawaida kama ulivyo nazo wewe. Shida una hofu za huku katikati. Hebu cheki tu kikosi kilichokuja kumkamata Yesu. Unajua wakati mwingine Biblia tunaisoma kidini, hebu isome kiroho. Tunaisoma kama tulivyofundishwa Sunday school. Soma kama jinsi Roho Mtakatifu anavyokufunulia. Imagine kikosi cha polisi kimekuja, wote wamekuzunguka pale chini ya ulinzi. Alafu wanasema ni nani? Maana walikuwa wamechanganyikiwa, hawamjui hata sura vizuri. Aliposema ni mimi, kikosi kizima chini. Alafu mwanaume kasimama, wote askari chini. Alafu wanajikusanya wanainuka tena. Anasema ni mimi. Bwana asifiwe. Umewahi tafakari tu ile kusema ni mimi, watu chini. Alilitumia jina. Ndio maana tunapolitumia jina la Yesu, mimi nakwambia hakuna mtu anasimama. Haleluya. Aliposema tu ni mimi, watu wote chini, askari na bunduki zao chini, halafu wanajikokota mpaka akajipeleka mwenyewe, nikamateni. Haleluya. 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 Unapopitia kwenye jambo lolote ni wakati Mungu ameruhusu. Sasa isije kawa Mungu ameruhusu, wewe ndio unaona kama vile hayupo. Yuko hapo hapo. Kwenye huo huo udhaifu unaopitia, Mungu yupo na majeshi ya malaika yapo. Bwana asifiwe. Ndio maana walipomletea ujinga wanajifanya kwamba ndio wana madaraka, kwa sababu tukajisimplify. Ameamua kuishi kinyenyekevu ili akukomboe mimi na wewe. Wakaanza wanaleta vitisho vitisho, oh, mimi ndio nina mamlaka. Akamwambia wewe, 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 ngoja sasa nikiita 12, vikosi 10, sio malaika mmoja, vikosi 12 vishuke hapa, sijui kama patatosha hapa. Yesu anajaribu kuwaambia uwezo alio nao. Natamani hata wewe ujue, mtu yeyote anayeufahamu uwezo wa Mungu anatoka kimaisha. Mtu yeyote anayegundua, anayefunuliwa jinsi Mungu wake alivyo mkuu, nikwambie hatishwi na chochote. Yule askari mmoja alifunuliwa, akasema wewe Ninapokuona hustahili hata kuingia nyumbani kwangu. Akasema sijawahi iona imani kubwa namna hii. Wenye imani kubwa wanamjua jinsi Yesu alivyo mkuu. Wanajua uwezo wa Mungu ulivyo dhidi ya matatizo yao. Wanajua kutumia mamlaka katika ulimwengu wa roho, kwamba haijalishi imechukua muda gani, lakini bado Mungu wangu ni mkubwa. Matatizo unayopitia hayapunguzi ukubwa wa Mungu, hayapunguzi uwezo wa Mungu, unabaki pale pale. Anaweza akawa anakupitisha kwenye hilo jambo kwa kusudi tu, lakini sio kwamba Mungu amepungua sana. Mungu yuko vile vile na uwezo wake ni vile vile. Ndio maana mambo huwa yanatokea kwa ghafla, maana ulifikiri Mungu hayupo, kumbe maombi yako Mungu anayasikia kila siku. Maneno unayotamka Mungu anayasikia kila siku. Jinsi unavyokiri ushindi hata katikati ya kuadhirika, Mungu anaona. Acha watu wakudharau waseme ona limeshindwa, hamna chochote. Nasema Mungu anasikia mpaka madharau yao anasikia, sanifu zao anazijua, vikao vyao vya dharau vinavyosema amekwisha sasa anavielewa. Mimi nikwambie, watu wakinidharau sana, watu wakinipuuza sana, ndio nasema yes, Mungu unaisikia hiyo, leta kali zaidi ili wajue. Haleluya! Yaani wakiongeza matatizo, wakiongeza dhiki zako, useme Mungu unaiona hiyo, sasa leta kali zaidi. Hey, Bwana asifiwe. Mathayo 26:53, Yesu anawaambia ningeita vikosi 12 hapa. Oh my God. Ukisoma Luka 2:13, Luka 2:13 ndipo tunapata lile jeshi aliloshuka nalo. Yaani nataka tu nikuonyeshe ya kwamba tuna Mungu mkubwa sana. Bwana asifiwe. Lengo langu la haya yote ni kukuonyesha ya kwamba usiishi kinyonge. Bwana asifiwe. Tunao malaika. Luka 2:13. Leo nakufundisha tutumia malaika katika kukomboa uchumi wako. Bwana asifiwe. Tumia malaika. Luka 2:13. Utaliona lile jeshi lilivyopiga patrol kuhakikisha amani na kuwepo duniani. Luka 2:13 anasema mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia, kwa watu aliowachagua. Ndio sisi eti, ndio sisi tuliookoka. Amani lazima iwepo duniani. Sisi ndio watu wa kuleta amani duniani. Nikisema amani nina maana mafanikio. Nikisema amani nina maana kustawi, kufanikiwa kila eneo. Ndiyo maana ya amani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna kikosi kipo kwa kuhakikisha wewe unapata amani. Yakobo siku moja akiwa amechanganyikiwa kabisa alikiona hiki kikosi. Mwanzo 32:1. Mwanzo 32:1. Ninataka nione utendaji, uone utendaji wa malaika. Na leo tutakwenda kuwatumia malaika kufungua mambo yetu mengi yaliyokaa muda mrefu. Siku moja wakati niko Marekani, mama mmoja akanipigia simu kutoka Tanzania akasema mume wangu amekamatwa Tunduma na polisi, anadaiwa vitu hivi na hivi, ameshindwa kuingia, nafanyaje? Akili za haraka zikaniambia, hebu tafuta rafiki yako polisi pale Tunduma umpigie simu. Sasa wakati naendelea kuumiza kichwa, nikagundua saa hii ni usiku kule Tanzania. Sasa wakati naumiza, nikasikia sauti ikiniambia tumia malaika. Unajua nilishtuka. Mimi nawaza namna gani nitafute mtu wa kunisaidia, mtu wa yani nani yuko karibu na yani napiga, nikasikia tumia malaika. Saa hiyo nikasema malaika, nenda kwa yule dereva aliyezuiliwa na mzigo wake, mfungue apite njia. Unajua haikuchukua muda, nikakuta yule mama ananipigia, yani imefika vibali vyote na nini na mpaka namshangaa Mungu. Haleluya.
Haleluya, Bwana asifiwe. Kuna wengine utakuta anasema tulikuona, sijui tulikwenda pamoja na wewe kijijini, tukaanza kulipua kule kijijini kwetu, tunapiga mizimu. Nikasema huwajui malaika wanavaaga sura zetu wakati mwingine. Bwana asifiwe. Siku moja napita hapo, katoto fulani kalikuwa na mama yake, kakasema mami, ona mtumishi, na waona malaika wawili wako pamoja, akienda huku wanaenda, akienda huku wanaenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hujijui tu ulivyo, unatisha kwenye ulimwengu wa roho. Sasa zile fikra zako na kujidharau kwako kuna wafanya malaika wawe wanyonge, wawe wadhaifu. Lakini unapotamka vitu vya kimungu, malaika huwa wanakuwa na nguvu unapotamka neno la Mungu. Chakula cha malaika ni neno la Mungu. Hiyo ndio inawapa misuli. Wakipata jitu linalotamka vitu vya kimungu Mungu, mimi nakwambia ndio yanazidi kuwa mabaunsa. Unapotamka maneno ya Mungu ndivyo malaika yanavyokuwa na nguvu zaidi. Unapotamka vifungu vya ushindi ndivyo malaika wanakuwa na machache sana. Sasa umegundua kwa nini huwa unapigwa sana? Ni yale maneno ya kiudhaifu. Basi ndio unampunguza nguvu. Unaposema yani mwaka huu tutakufa, basi unakuta na malaika wako ndio anazidi kunyongonyea. Mimi nasema hebu tukiri tu. Tamka tu ushindi. Tamka tu ushindi. Ukisikia kufa kufa, we tamka tu, mauti, ku wapi kushinda kwako? Uchungu wako uko wapi? Sio yani panauma, panauma. We koma tu, uchungu wako uko wapi? Unasikia maumivu. Nasikia mauti nakwambia, uchungu wako uko wapi? Ameshachukua. Yani ongea tofauti na unavyosikia. Bwana asifiwe. Ndipo utawaona malaika wanaonyesha show. Malaika huwa wako kwenye mapenzi ya Mungu. Yesu mwenyewe akiwa katika maombi alilia sana, alilia sana akisema mwili ni dhaifu, nitafanyaje? Ikiwezekana kikombe kiniepuke. Changamoto unazopitia hata Yesu aliwahi zipitia, lakini pale aliposema tu Baba, mapenzi yako yatimizwe kama unavyotaka, ghafla wakatokea malaika wakamtia nguvu. Jamaa akainuka akasema twendeni zetu. Anakuta wengine wamelala, jamani wanakuja kutukamata, twendeni jamani, ndio hao. Anasema mnamtafuta nani? Saa hiyo malaika wameshuka, kwa sababu ameamua kutamka Mungu anavyotaka. Mungu anataka watu waseme mapenzi yake, watamke kama anavyotaka. Usifikiri tutakuhurumia sana unaposema hapa nilipo hata chakula sina nyumbani. Wewe na sisi tuna ya kwetu. Nasema ongea kama Mungu anavyoongea. Haleluya. Waza kama Mungu anavyowaza. Tamka kama Mungu anavyotamka. Haijalishi umeshindia uji. Nasema endelea kusema, oh, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hapa nina hela za kutosha. Unataka nikupeleke wapi wewe? Oh, ramasakata. Maana ninaongozwa na Bwana. Mungu hajawahi pungukiwa, ana kila kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwanzo 32. Mungu wangu, hey, wangenipa hata masaa mawili niwaeleze watu hao ukuu tulio nao katika ulimwengu wa roho. Anasema Yakobo akashika njia yake na malaika wa Mungu wakakutana naye. Oh, kuna watu watakutana na malaika leo. Kuna watu watakutana na malaika leo. Hey! Anasema naye Yakobo alipowaona alisema hili ni jeshi la Mungu. Akapaita mahali pale Mahanaimu. Mahanaimu. Jamani, kifanye chumba chako kiwe Mahanaimu. Ifanye biashara yako iwe Mahanaimu. Hebu Karoleni iwe Mahanaimu. Hata jina silielewi. Maana yake kikosi cha Bwana kiko hapa. Mahanaimu. Sema Mahanaimu. Sema nimeyaona Mahanaimu. Yaani unapotembea ujue Mahanaimu yanakuzunguka huko. Yaani kikosi cha malaika wanapiga patrol kila kona. Wanaangalia wanasema nini? Naambiwa rais yuko mjini. Ndio maana matrafiki wamezagaa kila kona. Mfalme anapita. Sisi ni wafalme. Sisi ni wafalme. Lazima Mahanaimu yatufuatilie. Mimi sijui alionaje, lakini akikuta kikosi cha malaika akasema hapa ni jamani, Mahanaimu. Bwana asifiwe. Bwana himu.
Mimi nakwambia wakati mwingine ukikuta mambo yamekuzidi, sema Mahanaimu njooni. Haleluya! Haleluya! Ndio sababu ya kusoma Biblia, ili ukisome uyatumie kwenye maisha yako. Sasa wengi wanasoma wanayaacha hapa hapa, hapo anarudi na mastress yake ofisini, anaendelea kutembea na mastress yake. We unaogopa nini? Ita tu Mahanaimu yaje hapa. Nakwambia vikosi vinatokezea. Haleluya! Haleluya! Hey, anasema naye Yakobo alipowaona alisema hili ni jeshi la Mungu, akapaita mahali pale Mahanaimu. Haleluya! Haleluya! Tukisoma katika Zaburi 148:2. Zaburi 148:2. Haleluya. Najaribu tu kukuonyesha kwamba wewe sio mdogo. Wewe ni mtu mkubwa sana. Mungu anakutegemea hapa duniani ulete mabadiliko. Haangalii uko namna gani. Mimi nikwambie atakutumia tu kutokana na ufahamu wako. Kuangamia kwingi kutokana ni kumesababishwa na watu kukosa maarifa. Haya ninayokuambia ndio yanaitwa maarifa sasa. Wewe ulifikiri tutakwambia nini? Ya kwamba kuna jeshi liko pamoja na wewe. 148 mstari wa pili anasema msifuni enyi malaika wake wote, msifuni majeshi yake yote. Bwana asifiwe. Kuna majeshi ya Mungu. Bwana asifiwe. Waibrania 12:22. Waibrania 12:22. Nataka nikwambie vikosi tunavyotakiwa kuvitumia katika vita tulivyo navyo. Waibrania 12:22. Waibrania 12:22. Tusome Biblia jamani, hatutaishi kinyonge. Waibrania 12:22 anasema bali ninyi mmeufikiria. Anasema tuanzie 21. Tuanzie 20. Maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa. Hata mnyama akiugusa huo mlima atapigwa kwa mawe. Na hayo yaliyoonekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Bwana asifiwe. Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyowaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha sio nchi tu, bali na mbingu pia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu simama kwa miguu yako. Nilikuwa nakwambia tumeufikia mlima wa maelfu ya malaika. Kadiri mwisho wa dunia unavyokaribia, ndio malaika wanaongezeka duniani. Unaposema mapepo yameongezeka sana, nikwambie malaika wameongezeka maradufu. Bwana asifiwe. Malaika utendaji wao ni mkubwa. Kanisa la kwanza kilichowasaidia sana ni malaika. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo, Matendo 5:19, unaona jamaa wamewakamata, wamewafunga ndani. Malaika mmoja tu anashuka, anafungua milango ya gereza. Leo tunakwenda kuwatumia malaika kufungua kila kifungo ambacho umefungwa. Malaika wanakwenda kufungua. Twende mbele za Bwana, watumie hao malaika. Baba, katika jina la Yesu, rima kapoko seketenita, kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo, malaika nenda, malaika nenda, malaika nenda. Aliyewatoa Paulo na Sila gerezani alikuwa malaika. Aliyemtoa Petro alipofungwa alikuwa malaika. Nasema malaika wako mpaka leo ndani ya kanisa. Tuma malaika kwenye hicho kifungo.
Tuma malaika kwenye hicho kifungo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nikamokopoko sekete tonomokolobosendereta rapamakapakasakatatete. Alisema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Tumepewa mamlaka. Tumia mamlaka uliopewa kutumia malaika washughulikie kesi zako, washughulikie maisha yako. Tenemekeleberiando donomokoseketenikata katika jina la Yesu. Malaika wapite kwa mama yule anayeumwa, wapite kwa mtoto yule anayeshindwa kwenda shule, moto upite kwa jina la Yesu. Malaika, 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 watumie, watumie, ili mradi unachosema ni sawa sawa na neno la Mungu. Malaika wako tayari, malaika wako tayari, malaika wako tayari. Likaposata tenemekitata. Hao malaika wanaenda mpaka benki, hao malaika wanaenda kukutafutia kazi, hao malaika wanaenda lakapaka sata. Natuma malaika, chochote cha kwangu kilichokwamishwa, chochote cha kwangu kilichoshikiliwa, malaika nenda, malaika nenda, malaika nenda. Waliomsaidia maombi ya Danieli alikuwa ni malaika Mikaeli, wajue na majina yao. Wengine wameleta ujumbe, wengine wameleta taarifa. Gabrieli alishuka ili kuleta taarifa. Nasema malaika wapo kwa ajili ya kanisa, malaika wapo kwa ajili yetu. Tumia malaika mambo yaliyokukwamisha, tumia malaika. Twende mesikata somododododododododo nikapasatata lopokosendereta zimata rapa makasekete ndirimindorobosata zemetetetetetetete yakamakatanata donomokoseketenisa zomondorobokotenikata rikata norobokoposatati zimetenikesekitenaza zomotonokopokotata. Nenda, nani anakutishia? Nani anakutishia? Peleka malaika mahali usipoweza kuingia, malaika wanaingia. Mahali usipoweza kufika, malaika wanafika. Mahali usipoweza kuona, malaika wanaona. Nasema nenda zaidi kwenye ulimwengu mwingine. Wao wanatumia majini, sisi tunao malaika. Peleka malaika, peleka malaika, peleka malaika. Wanatii neno la Mungu, wanatii neno la Mungu. Simama na neno, tamka kitu, malaika wako nyuma yake. Tamka kitu, malaika wako nyuma yake. Lepetete enekesia tona mokosata tona mokolebeta rapa kasakata. Asante Bwana, asante Alfa na Omega, asante Mungu wa miungu. Ropo sokotendikatata rimandorobose tetenikata rapa kasekita roponozo ndorobosete, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu mshangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana. Tukikutana hapa tunapeana muhtasari tu, tunapeana tu muhtasari, lakini ngoma yenyewe ni huko nyumbani kwako, ngoma yenyewe ni kule kwenye biashara yako, ngoma yenyewe ni huko mtaani utakapopita, wajue Mahanaimu yako mahali ulipo. Haleluya, haleluya, haleluya! Baba Mtakatifu, Mungu wa majeshi, tunasema asante kwa kufungua akili zetu kwa upya tena. Leo watoto wako wafunulie, maana Bwana unasema mmejaliwa kuzijua siri. Umetufunulia hii siri Bwana. Mtoto wako atakapomwita malaika akaone kweli vitu vikitendeka. Mpe ufunuo jinsi ya kutumika na malaika. Mpe ufunuo jinsi ya kutumika na malaika. Wameonewa wengi, wamenyanyaswa wengi, wameishi maisha ya kukata tamaa kwa sababu hawakujua wako malaika. Baba, leo tukawatumie kwa utukufu wako Bwana, ukawatumie Bwana katika kila eneo lililoshindikana Baba, katika jina la Yesu. Neema iwe pamoja na watoto wako wanapotoka mahali hapa Bwana, mkono wako wenye nguvu uwe nao.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, bariki hata matoleo yao, bariki sadaka zao, bariki Mungu, bariki Bwana. Kila aliyefika mahali hapa abarikiwe Bwana, naye anayetufuatilia YouTube, Mungu mbariki, Mungu mwaminifu, usimwache hata mmoja, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Shangilie Bwana. Haleluya. Karibu kwa matoleo na kwa ajili ya wale wenye mahitaji ya mtu.